Mchezo wa mwisho wa kufuzu AFCON kwa Tanzania umetitimika jana pale Algeria, ambapo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imebahatika kufuzu hatua ya makundi ya AFCON pale nchini Ivory Coast mwaka 2023. Pongezi nyingi ziende kwa wachezaji ambao wamehakikisha kwamba wanapeperusha vyema bendera ya Tanzania. Lakini pia pongezi nyingi ziende kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutoa pongezi ya milioni 500 kwa Taifa Stars kufuzu AFCON. Jana Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Saidi Yakubu aliwasilisha salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan baada ya Taifa Stars kufuzu AFCON mwaka 2023 pale nchini Ivory Coast. Katika salamu hizo ameunganisha na kuhusiana na zawadi ya pongezi kwa wachezaji na benchi la ufundi kufuzu AFCON kama ambavyo Mheshimiwa Rais alivyotoa ahadi. Ngoja tusikilize kile ambacho Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni na Sanaa na Michezo Yakubu alivyowasilisha salamu za Mheshimiwa Rais kwa wachezaji pale nchini Algeria baada ya mchezo kumalizika.
Tukijiandaa na mechi ya Uganda kule nyumbani, Mheshimiwa Rais alitoa ahadi ya kutoa shilingi milioni 500 timu hii ifuzu. Nafurahi kuwaambia kwamba hizo fedha sio tu kwamba zitatolewa, lakini zimekwisha letwa wizarani kwa ajili yenu.